Kwa hiyo tunahitaji msaada wa jamii na ushirikiano wa jamii ili tabaka hili na wenyewe liendelee kuwepo kama tabaka zingine tunazopigania za watoto, za vijana, za watu wazima ambao ni wafanyakazi. Kwa hiyo na tabaka la wazee ni muhimu katika nani.
Wazee wangu, tunachowaomba ninyi ni kuendelea kutunza afya zenu. Afya zenu hizi mlizonazo ambazo ni afya na zawadi kutoka kwa Mungu, muendelee kuzitunza. Kuzitunza kwa sababu na sisi tunaendelea kuwathamini na kuwapenda. Wazee wangu mlioko hapa, sisi tutaendelea kuchota busara zenu, tutaendelea kuchota hekima zetu, tutaendelea kuwapenda siku hadi siku. Lakini na sisi tuwaombe wazee wangu, muendelee kutuombea sisi wazee watarajiwa, muendelee kutuombea tuwatumikie vizuri kwa hekima, kwa busara, pasipo kuwanyanyapaa, na tuwapende na kuwaenzi.
Hii huadhimishwa kufuatia azimio la Umoja wa Mataifa namba 45/106 la mwaka 1990 lililozitaka nchi zote duniani kutenga siku maalum ya kutafakari mchango wa wazee katika maendeleo ya jamii. Na sisi Tanzania kama wanachama wa Umoja wa Mataifa tunalizingatia hilo. Mheshimiwa mgeni rasmi, maadhimisho ya mwaka 2017 utakayozindua leo hii yanaongozwa na kauli mbiu ya kuelekea uchumi wa viwanda, tutathmini mchango, uzoefu na ushiriki wa wazee katika maendeleo ya taifa letu. Kimsingi, maadhimisho ya mwaka huu yanatukumbusha sote wajibu wetu wa msingi kama jamii katika kuwalinda, kuwaendeleza na kuwatunza wazee. Hatuna budi kuitumia siku hii ya leo kuhamasishana, kuelimishana na kukumbushana wajibu wetu kwa wazee wetu wa kuwawezesha kuishi maisha bora yenye staha, hususan katika kipindi hiki ambapo taifa letu limejielekeza katika uchumi wa viwanda. Mheshimiwa mgeni rasmi, Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, kwa kuzingatia dhamana yake iliyopewa ya kuratibu masuala yote ya wazee, ikiwa ni pamoja na maadhimisho haya ya leo, inafarijika sana kuona umati wa ulioko hapa mbele ambao umekutana mahali hapa kwa ajili ya maadhimisho haya. Tunaishukuru sana ofisi yako kwa kuwezesha utekelezaji wa sera Ya wazee ya mwaka 2003 pamoja na sera ya afya ya mwaka 2007. Utekelezaji wa sera hizi katika ngazi ya halmashauri umewezesha upatikanaji wa haki za wazee ikiwemo haki ya kupata huduma ya afya bila malipo na ushiriki wa wazee katika mipango mbalimbali ya halmashauri.
Wazee wetu mmefanya mambo makubwa sana, na sisi vijana wenu hivi sasa tunategemea sana busara zenu. Taifa letu hili leo hili, baadhi ya watu wakipotoka katika mmomonyoko wa maadili, tunategemea hazina kubwa kutoka kwenu, hazina ya busara. Na mimi niwasihi sana vijana wenzangu, tutumie fursa yetu ya uhai wetu tuliokuwa nao, tuweze kupata ushauri mzuri kutoka kwa wazee wetu ambao utatusaidia kulijenga taifa letu hili liweze kuwa taifa lenye kusimama, liweze kuwa taifa lenye utulivu na amani. Na haya mambo tuna kila sababu kujifunza kutoka kwa wenzetu. Tuangalie mataifa mbalimbali ambayo hivi sasa yameangamia, mataifa yaliokuwa na nguvu ya kiuchumi, kwa sababu yamekosa swala zima la usalama na amani katika mataifa hayo, hali imekuwa tete. Kina mama hali yao wanadhalilika, waliokuwa na uwezo sasa wanakuwa wakimbizi, waliokuwa wazee ambao hawawezi kukimbia maanake wanazidi kuteketea. Tuna kila sababu tunakutumia busara za wazee wetu, hasa sisi vijana wa rika ya kati, kujifunza kutoka kwao. Tuendelee kulidumisha taifa letu likiwa taifa lenye amani ya kutosha, na nchi mbalimbali zikija kujifunza kwetu, wakiona ndio tunu pekee ya Afrika iliyobaki ya sehemu ya kujifunza kwenda Tanzania kujifunza na amani. La kwanza, katika halmashauri mbalimbali hivi sasa katika mikoa yote, nafahamu leo hii tunaadhimisha hii kitaifa, lakini maadhimisho haya najua kila mkoa wanafanya katika mkoa wao. Tutumie siku hizi kuhakikisha tunafanya kambi maalum za kupima afya za wazee katika mikoa yetu. Lakini jambo lingine nitoe maelekezo ambayo tumeshatoa siku za nyuma zilizopita halmashauri zote kutoa vitambulisho vya wazee. Leo hii wazee wakati mwingine wanadhalilika, akienda hospitalini anadaiwa kitambulisho. Tumetoa maelekezo haya muda mrefu uliopita. Sasa nitumie fursa ya siku hii leo ya mara nyingine kuzielekeza halmashauri zote 185 ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kupitia kamati zao za afya, za huduma ya afya, huduma ya jamii katika halmashauri zinaweka mkakati kuhakikisha katika kila halmashauri kila mzee anapata kitambulisho kilichochapwa, sio barua. Kitambulisho kilichochapwa kilimaanisha kwamba huyu ni mzee, ana haki ya kupata huduma ya afya. Lakini jambo lingine nielekeze kwa wakuu wote wa mikoa na wakuu wote wa wilaya. Leo hii tunashuhudia wazee waliotumikia taifa letu hili wakinyanyaswa, wakiuliwa. Leo hii kwa watani wangu Wanyamwezi na Wasukuma kule, na Mnyamwezi mmoja nimeona anaimba nyimbo nzuri sana hapa. Watani wangu Wanyamwezi, tukiangalia kule Tabora, tukiangalia Geita na Shinyanga na maeneo mbalimbali, leo hii wazee waliofanya kazi kubwa sana wanauawa. Bahati mbaya watu wanauawa kifo cha kudhalilisha. Mtu mwingine anachomwa katika nyumba yake, mtu mwingine anakimbizwa mpaka porini, anakamatwa, anafungwa kamba, anapigwa, anawekewa moto, anauawa. Sio jambo jema. Tukifanya hivyo, taifa letu hili litaenda katika mahali pabaya sana. Niwaagize wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya yote kupitia kamati za ulinzi na usalama sasa kusimamia jambo hilo na kuwabainisha watu wote wanaofanya vitendo viovu, kuwapeleka katika vyombo vya kisheria. Na jambo hili halina udugu, halina urafiki. Waliofanya hayo yote wanaendelea kufanya wachukuliwe hatua kali kuwalinda wazee wetu katika nchi yetu. Ndugu zangu, jambo hili linaumiza. Fikiria yule ndo anakuwa ni baba yako, anakuwa ni mama yako, fikiria anakuwa ni mjomba wako. Jambo linaumiza sana. Kwa hiyo mimi naamini wakuu wa mikoa mtasimamia hili kupitia kamati za ulinzi na usalama, wakuu wa wilaya katika wilaya zetu tutasimamia hili. Lengo kubwa ni kuwalinda wazee wetu, lakini jambo lingine ni vijana wetu. Tujifunze mfano mzuri kutoka kwa wazee wetu. Wazee wetu wamefanya mambo mengi sana, wamefanya mambo mazuri sana. Sisi rika ya vijana ni wasihi sana, tutumie fursa hii Badala kuwachukua wazee kuwapiga na simu zetu za smartphone, alafu kumtengenezea jina, wanasema huyu ndio muhenga. Tena wanamtengenezea muhenga kwa lugha unayotaka wewe. Tuwaenzi wazee wetu kwa busara. Na hapa sitegemei katika mkutano huu, nikitoka hapa nione katika group za WhatsApp wanasema hawa ndio wahenga wa Dodoma. Useme wahenga kwa nia njema kwamba hawa ndio wahenga waliotupatia uhuru, hawa ndio wahenga waliotusababishia usalama wa nchi yetu, hawa ndio wahenga waliotupeleka sasa nchi yetu inaonekana hivi. Sio kusema hawa ndio wahenga kwa kuwadhalilisha. Ndugu zangu, wakati mwingine tunaambiwa laiti kama isingekuwa wazee na watoto, laiti kama isingekuwa wazee, watoto na wanyama, kwa matendo tunayofanya sisi watu wakati, inawezekana sisi mvua isingenyesha kabisa. Lakini kwa huruma ya Mungu, kwa ajili ya wazee, kwa ajili ya watoto, Mungu wakati mwingine anatunyeshea mvua kwa huruma ya wazee na watoto. Tuwalinde wazee wetu, tuwatunze wazee wetu, tuwaheshimu wazee wetu. Mimi naamini tukiyafanya haya yote, na kipindi cha sasa ambao rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kwa dhamira yake kuichukua nchi hii kuipeleka katika nchi ya yenye kipato cha kati, na kitumia busara hizi za wazee wetu, tutafika huko kufikia malengo ya taifa letu hili. Lakini pia naomba niwaombe wazee wetu, msichoke, msichoke kutuasa, msichoke kutuelekeza, msichoke kutuonyeshia njia. Pale tunapopotoka mtuelekeze vizuri. Nchi yetu hii inategemea sana busara zenu, inategemea sana maoni yenu, nini tufanye kama sisi vijana. Inawezekana kuna mambo tunateleza, inawezekana kuna mambo tunataka tuelekezwe. Mimi imani yangu kubwa, maelekezo kutoka kwenu yataweza kusaidia kulipeleka katika taifa letu hili.
Nilikwenda kule nchi za kwetu, niliporudi walianza masengenyo. Nilikwenda kule River Road kutafuta kazi, walianza masengenyo. Twist, twist, come on, twist, twist wazee, twist again, twist again everybody, twist again, twist again, down, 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 up, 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 twist, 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 hurry up, twist, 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 come on, twist, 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 Nikule, twist, twist, twist again, twist again and again, twist again,